Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO. TEMDO katika ushiriki wa Nane Nane katika mwaka wa 2022 tumekuja na teknolojia za aina mbalimbali. Lakini ukiacha teknolojia ambazo tumekuja nazo za kawaida ambazo zinakuwa miaka mingine kama kiteketezi cha kuchoma takataka, mashine ya kutengeneza juisi ya zabibu kwa ajili ya viwanda wanaotengeneza mvinyo na mashine za kusaga viungo vya aina mbalimbali vya vyakula, pamoja na mashine ya kukamua mafuta ya alizeti. Lakini kwa mwaka huu tumekuja na teknolojia mpya tofauti na za nyuma. Kwa mfano kwa mwaka huu teknolojia ambayo sasa hivi tumeanza kuitangaza ambayo itakamilika mwishoni mwa mwaka huu kwenye mwezi wa 11 wa 12, teknolojia itakuwa tayari, ni mtambo wa kutengeneza sukari. Mtambo huo utakuwa una uwezo wa kuchakata miwa tani 200 na kutoa sukari tani 20. Utaona itachangia kiasi kikubwa kwenye kupatikana kwa sukari katika nchi yetu, kwa sababu katika Tanzania tuna mabonde mengi ambayo yanaweza kulimwa miwa na kupatikana kwa miwa, lakini katika kuchakata zao la mua huwa linatakiwa ukikata mua siku hiyo uweze kuchakatwa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo utaona kama una kiwanda cho karibu na shamba inakuwa ni vigumu kuweza kuchakata zao la sukari. Kwa hiyo mtambo utakuwa ni utaweza kuondoa uhaba wa sukari Tanzania, sababu utaweza kuwa na viwanda vya sukari katika zaidi katika kila mkoa. Zao la miwa lina uwezo kuota katika mabonde mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo kiwanda hiki cha miwa kitapatikana kwa thamani ya shilingi milioni 560, na gharama hiyo shilingi milioni 560 ni gharama ya kufungiwa hiyo kiwanda. Kwa hiyo utakuta mtu akilipa pesa hiyo ana jengo lake, tunaenda tunamfungia hiyo kiwanda kwa shilingi gharama za Tanzania shilingi milioni 560, ambapo atakuwa na uwezo wa kuchakata tani 200 za miwa na kupata takribani tani 20 za sukari. Lakini vile vile tutategemea tena mwisho huu wa mwaka huu tutakuja na mtambo mwingine wa kuchakata zao la parachichi, kwa sababu maparachichi mengi kwa sasa hivi huwa yanaharibika, au wale ambao wanalima maparachichi kwa ajili ya kuexport ya biashara, kwa parachichi huwa zinaharibika au zile ambazo ni reject huwa hazitumiki. Kwa hiyo tutakuwa na mtambo wa kukamua mafuta ya parachichi kwa ajili ya kusaidia viwanda vya cosmetic vya kutengeneza bidhaa za urembo, sababu mafuta ya parachichi ni mazuri sana katika kwa ngozi ya binadamu, sababu yana uwezo wa kupenetrate, kupenya kwa haraka, na kutokana na wataalamu wanasema kwamba mafuta ya parachichi yana uwezo vile vile hata kuzuia kansa ya ngozi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mwaka huu hiyo mitambo miwili itakuwa inaweza kusaidia upotevu wa vitu ambavyo vilikuwa vinapotea kama parachichi pamoja na miwa.